Bwana Mtume anasema muwafukuze katika majumba yenu mashoga na wasagaji. Buyenzi hii, kama kuna mtu ana nyumba yake umempangisha shoga msagaji, wallahi laana inashuka kwenye nyumba yako. Fukuza haraka kabisa. Mtume Muhammad kasema wafukuzeni katika majumba yenu, waende huko kwa mashoga wenzao, kwa wazungu huko. Laana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemlaani. Yani Mtume Muhammad anakulaani, unafikiri jambo dogo hilo? Na laana ya Mtume Muhammad haigongi mwamba, haigongi ukuta, itakupata tu. Nani amewalaani? Laana nabiyu sallallahu alayhi wasallama almukhannathina min arrijal, amewalaani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaume mashoga, dume zima, dume la mbegu. Allah amekuumba mwanaume, eti unatamani kuwa anti, hata ukitembea mikono yako imeregea hivi. Wewe mwanaume gani? Kisha Bwana Mtume Abdullah ibn Abbas anasema laana Allahu almukhannathina min arrijal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewalaani wanaume wenye kujigeuza kuwa ni mukhannathin, makhanithi, mashoga. Wamelaaniwa na laana hii maana yake wamefukuzwa katika rahma za Allah. Wakifa na tabia hiyo, ukifa ukiwa shoga utenda motoni. Kisha akasema walmutarajjilati minan nisa, na amewalaani wanawake wenye kujifanya jike dume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, Bwana Mtume anasema muwafukuze katika majumba yenu mashoga na wasagaji. Buyenzi hii, kama kuna mtu ana nyumba yake umempangisha shoga msagaji, wallahi laana inashuka kwenye nyumba yako. Fukuza haraka kabisa. Mtume Muhammad kasema wafukuzeni katika majumba yenu, waende huko kwa mashoga wenzao, kwa wazungu huko.